Kwa upande wa kada ya afya, waombaji wenye sifa waliokidhi vigezo na kupangiwa vituo vya kazi ni 6876, wanawake ni 3217 sawa na asilimia 46.8, na wanaume ni 3659 sawa na asilimia 53.2, wakiwemo ndugu zetu wenye ulemavu 42 sawa na asilimia 0.61, kutokana na uchache wa waombaji wenye sifa wa kundi hilo. Aidha, nafasi 736 kada za afya zilizokosa waombaji wenye sifa ni kama zifuatazo: kada ya daktari wa meno nafasi 50, tabibu meno nafasi 43, tabibu msaidizi nafasi 244, mteknolojia mionzi nafasi 86 na muuguzi ngazi ya cheti nafasi 313. Kada hizi zitarudiwa kutangazwa ili kupata waombaji wenye sifa watakaojaza nafasi hizo. Kwa hiyo Katibu Mkuu, nikuagize mara tu baada ya kutoa ajira hizi ajira ambazo tumekosa watu wenye sifa zitangazwe upya, watu waombe hii nafasi hizi 736 za kada ya afya ziweze kujazwa. Ndugu wanahabari, kwa upande wa kada za ualimu, waombaji wenye sifa waliokidhi vigezo na kupangiwa vituo vya kazi kama kibali kilivyotutaka ni 9800, ambapo jumla ya walimu 5000 wamepangwa shule za msingi na walimu 4800 shule za sekondari, wakiwemo walimu wenye ulemavu wa shule za msingi na sekondari 261. Kwa hiyo kwenye kibali cha ajira za walimu wa shule za msingi na sekondari 9800 wote tumezijaza na kwa mujibu wa vigezo nilivyovisema.